Ambayo watazamaji wa Azam TV wamekuwa wakitazama Bundesliga na kuiona Augsburg ikiwa inacheza.
Schlotterbeck ameutenga pembeni, jaribu kusogea Frederick Jensen. Frederick anataka kupita, anakataliwa. Ni Ibrahim Abdullah. Yes, takuondoka tena na mpira, lakini ni Henry Kudusu amefanya madhambi kwa Ibrahim Bacca.
Usajili mpya hakuwa na njia nyingine zaidi ya kufanya aliweza kumvuta Ibrahim Abdullah Bacca licha kufanya kazi kubwa kwenye upande wake wa kulia, lakini tunafahamu master wa tackling Ibrahim Bacca alikwenda na kuchukua ule mpira taratibu akawa anaondoka
Imedhibitiwa Malik Kibabage. Bacca, Djigui Diarra, Yao, Clement Mzize, Max Nzengeli, Nickson Kibabage analitafuta box. Nickson Kibabage, Nixon anacheka katika nafasi lakini hakupata. Stephane Aziz Ki. Steve Mounie yuko chini, ni Asende Mbongu yule. Chama Clatous, Chama Yao Kouassi Attohoula ana feint, amepita na mpira, pasi imetoka kwa mzee wa Locomotive feint na yeye akamjibu. Haya, jaribu kusogea tena.
kwenye milingoti mitatu ya wananchi.
Hakika acheza mpira kwa kichwa Steve Mounie. Aziz Ki Stefan
Ameongezea mwendo.
Assist ya bila pasi ya bila kutarajia. Chama akaacha mpira kwa Maxi Kibabage, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki. Umepigwa mpira pembeni huko, lakini Mads Pedersen amekaa imara. Steve Mounie, Steve Mounie kapitisha mpira Elvis, lakini amekaa imara.
Mudathir Yahya. Ilikuwa ni bato ya nambari 27 kwa timu zote mbili, Anne Anches na Mudathir Yahya ambaye aliingia uvunguni na kwenda kucheza ule mpira box to box, maridadi kabisa, anafanya kazi yake.
Tim Breathouts kapitisha pasi Elvis Rakshbeka, wapi apeleke mpira, inajazwa ndani huko katika nafasi nzuri kabisa kwa Augsburg. Wameshindwa kutumia Djigui Diarra, amelimaliza jaribio katika mikono yake.
Augsburg ameshambulia mara 6, lakini hii ndio ambayo amekuwa akilalamika kwamba mpira ulikwenda kwenye mkono wa Yao kwa Satola. Ndio pengine mwamuzi hakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuona mpira ambao ulikwenda kwenye mkono,
Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, Chama, Max Mudathir, unaondolewa mpira ule. Umiliki wa kandanda 57% kwa Augsburg na 43 kwa Yanga. Essende Samuel kaitanguliza ndefu, hakujua kama Bacca ni beki na beki ni Bacca.
na ana nguvu kweli kweli. Samuel Essende Mbongu msajiliwa kutoka Vizela ambao anacheza Ureno, akienda kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Tazama Stephane Aziz Ki aliweza kuning'inia, akaambiwa tabaki hapo hapo, lakini hakuweza kumwangusha kumpeleka chini.
Haya, Chama Clatous, Chama Miracle Man neka katika nafasi, Max Nzengeli imekula chuma, imerejea tena ndani. Afrika Kusini, hii ni chuma ya ngapi inaliwa? Stefan anakataa, golikipa Daniel Klein. Jaribio zuri kabisa wanalitengeneza Young Africans, wanawatafuta Augsburg, majaribio mawili ambayo yamepelekwa ya moto. Chama Clatous
Aliweza kuingia ndani akachukua ule mpira, Akaitoa nje kabla Mudathiri haya kuiset kwa Max Nzengeli, inakula nguzo off target, lakini bado inakwenda kumkuta Stefane kwenye nafasi, akiachia fataki kali mpira ambao anaucheza mlinda mlango Daniel Crane na kuonesha uwepo wake kwamba na yeye yumo kwenye eneo lake. Hata hivyo inaonekana ameshtua eneo la mguu wake Stephane Aziz Ki, ikiwa ni kona ya kwanza kwa wananchi baada ya kutengeneza shambulizi la moto ambao limeokolewa na mlinda mlango Daniel Klein.
Clatous Chama nyuma ya mpira, ameanza na kona fupi. Kibabage, Max Nzengeli, mali iko pembeni yao. Mudathir Sure Boy, pasi imepokelewa, imetoka kwa mtu wa uhakika anapopiga pasi. Max Nzengeli katika nafasi, oh, Clement Mzize ameshindwa kuipata target. Clement Mzize, ilikuwa ni nafasi nzuri kwake kuandika bao la kuongoza kwa Young Africans.
Ndani ya dakika 5 wananchi wametengeneza mashambulizi matatu mazito mbele ya lango la Augsburg. First touch nzuri sana ya Max Nzengeli, lakini namna ambavyo aliweza kuingia ndani na kuacha ule mpira kwa Nickson Kibabage, touch ya Mzize inakwenda nje.
Wanaanza taratibu Augsburg. Schlotterbeck, Mads Pedersen, mpira mrefu ule umewekwa katika njia. Ibrahim Abdullah akiwa anakwenda kuhakikisha ulinzi. Erne Engels, Steve Mounie, Guvelev Jeffrey, imekataliwa. Engels imepitishwa pasi ya Jeffrey Guvelev. Kibabage, Djigui Diarra, golikipa kimataifa wa Mali, imerejeshwa pasi nyuma kwenye eneo la ulinzi. Dickson Job amekwenda kuulinda.
Baada ya kufanya mashambulizi matatu mazito, huenda akawa amewarejesha mchezoni wananchi wakiamini kuna kitu wanaweza wakakifanya. Kila mchezaji anaonekana kuwa na hamu na ari ya kutaka kuonesha kitu katika mchezo huu, kutoka maeneo yote ya kiwanja, eneo la ulinzi, eneo la kiungo mpaka kwenye eneo la kushambulia.
Kipenga kimesikika cha mwamuzi, ni kwamba wameotea. Yanga wamekamatwa katika mtego wa kuotea.
Naam, alikuwa ameotea Nickson Kibabage, fullback wa mpira. Ikiwa ni offside ya kwanza kabisa kwa Yanga, lakini tayari Augsburg walikuwa nazo mbili.
Mads Pedersen, Tim Breath out. Haya, pasi mali imewekwa kwenye nafasi kule, lakini Djigui Diarra, mpira umekwenda kwake. Djigui Diarra, nyota kutoka Mali, wameongezeka katika ligi kuu ya NBC. Azam wameshusha nyota wawili, Cheickna Diakite ambaye ametoka kwenye kikosi cha Real Bamako, lakini pia wameshusha Mamadou Samake ametoka kwenye kikosi cha CR Belouizdad, huku ikiwa Sadio Kanute ameondoka kwenye ligi kuu ya NBC.
Amefanyiwa foul Ibrahim Abdullah Ibra Bacca,
Alikwenda kuficha mpira kiamini kwamba atachezewa foul na Steve Moni. Ni mpira ambao anatoka Djigui Diarra anakwenda kupiga kuelekea lango la wapinzani,
Djigui Diarra, Stefan Aziz Ki kapitisha mpira, anakataliwa. Amekaa imara Tim Breath out. Steve Mounié, Schlotterbeck, Samuel Essende ameupokea mpira Arne Engels, Samuel Essende, breath out katika nafasi Elvis Rexhbecaj wanatangulia kuandika bao la kwanza Augsburg kupitia Mads Pedersen, fullback ya kushoto, nyota wa zamani wa FC Zurich ya Uswizi, nyota wa kimataifa wa Denmark, anaandika bao la kuongoza kwa Augsburg Bavarians.
na anafanya kwa ubora ule ule ambao anakuwa akifanya kwenye Bundesliga. Ni left back, lakini tazama kwenye eneo ambalo alikwenda kuibia, ilikuwa ngumu mno kwa center back ama full back kuingia pale kwenda kuchukua ule mpira katikati ya Yao sambamba na Ibrahim Abdullah Bacca. Mads Pedersen, jezi nambari 3 mgongoni, kwenda kuzamisha mpira kwenye kamba. Augsburg wanatangulia.
Mads Pedersen, mali imepitishwa katika nafasi, amepotea lakini ameucheza akiwa yuko nje kabisa, hairuhusiwi. Frederick Jensen,
Alichelewa kiungo Frederick
Azizi Steph amekataliwa. Mads Pedersen, Steve Mounié amefanyiwa madhambi. Samuel Essende Mbongu,
na kwenda kusukumwa na Salum Abubakar Sure Boy, washambuliaji wawili ambao kila mmoja amekuwa akijaribu kuingia kwenye eneo la kushambulia kwa nafasi yake. Steve Moni akishuka, Samuel anabaki juu, Samuel akisogea pembeni na ye Moni anasalia kwenye eneo la hatari la 18 ya timu pinzani,
Mads Pedersen mfungaji wa bao pekee la mchezo huu,
na amekwenda kuongolewa stand ile na Mudathir Yahya, mnanganya vyema kabisa,
ameshapokea mpira, anaondoka. Pasi mpitishwa pembeni huko MZIZE Clement, MZIZE Clement achia pasi, jaribio la Maxi Nzengeli limekwenda nje ya target.
kimtoa Maxi, mwingine ni Stefan Aziz Ki, wachezaji wa Yanga ambao wametengeneza mashambulizi yao mbele ya lango la Augsburg, lakini hili limepita juu kabisa, akijilaumu kwamba alikuwa anaweza kufanya kitu bora zaidi ya hiko ambacho amekifanya. Kuna hiyo mistari mistari inaonekana kama nyeusi kiwanjani. Mbombela pia ni uwanja ambao unatumiwa katika ligi ya rugby wa Afrika Kusini, lakini pia michezo ya kombe la dunia hatua ya makundi na hata AFCON 2013 ikiwamo ile nusu fainali ambayo Ghana aliondolewa na Burkina Faso kwa mikwaju ya penalti 3-2 ilichezwa kwenye uwanja huu.
Aziz Ki Stefan, Pasi nzuri kaipeleka, lakini imetafsirika madhambi ameyafanya Henry Kudusu.
Tactical foul. Fahamu kabisa ni ngumu kuweza kugusa ule mpira, cha kwanza ni kucheza mwili.
Na shughuli ya jaribio limeishia hapo. Nickson Kibabage, mlinzi wa kushoto, nafasi ambayo msimu jana alikuwa akibadilishana na Joyce Lomalisa Mutambala ambaye hajasafiri na kikosi.
Na tunasubiri kuona kama ataweza kumudu nayo kwenye kikosi cha kwanza, wakati ambao Yanga imemsajili Boka kutoka FC Lupopo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yao Kouassi Attohoula, Mudathir, Salum Abubakar. Dakika ikiwa ni 44, wako mbele Augsburg bao 1-0. Mchezo ni mzuri huu wa kujipima ubavu kwa pande za sehemu nyingine in case inapotokea, lakini kama haitoshi, msimu unaofuata 2024 2025 ligi ya Italia Serie A itakuwa live pia, na ligi ya Hispania La Liga itakuwa live pia kupitia Azam Sports 4 HD. Yote mazuri hayo wanayapata kupitia Azam TV. Mimi ni Gharib Mzinga, mwenzangu ni Ayubu Hinjo. Hiki ni kipindi cha pili cha mchezo huu ambao wako mbele Augsburg bao 1-0, bao la Mads Pedersen fullback. Banks, Nicklas Azizi Andabwile amekaa imara, wanaondoka Yanga. Duke Abuya kapitisha mahali pembeni kule, Clement MZIZE amewahi mpira, anaangalia wapi apeleke, nini afanye. Clement MZIZE akapiga nyoka snake, lakini ameshindwa kupita.
Kwa kwenye udhibiti mzuri licha ya kujaribu kutafuta njia ya kupita na kukutana ukuta mbele yake. Ni Maximilian Baua ambaye alikuwa yupo kwenye eneo hilo,
Chadrack Boka, Djigui Diarra, Yao Kouassi Attohoula kapeleka katika safu ya kiungo Azizi Andabwile, mpira mrefu ule uko pembeni huko Chadrack Boka Isaka. Chadrack Boka anapitisha mpira unakataliwa, amecheza kwa kichwa, jaribu kusogea tena Kouassi Attohoula, Yao imeshindikana. Mpira wakanufeka wapinzani Azizi Andabwile katika safu ya kiungo cha Young Africans, miongoni mwa maingizo mapya kwenye kikosi cha wananchi.
akiingia sambamba na Duke Abuya. Lakini pia kwa kipindi cha kwanza alikuwa ni Clatous Chama pekee, alikuwa ni mchezaji aliyesajiliwa msimu huu kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kuingia kwa Aziz Andabwile, lakini pia Duke Abuya yumo ndani na Boka, wote kwa pamoja kwenda kuona usajili mpya wa wananchi ukihudumu katika dakika hizi za kipindi cha pili.
Aziz Ki Stefan amegawa pasi pembeni huku Max Nzengeli. Max Chadrack Boka anapitisha lakini unakataliwa na Banks. Mpira umekwenda nje, unakuwa ni kona. Chadrack Boka Isaka wameanza tena. Chama Clatous ameshindwa kupata mpira kwenda kwa golikipa Clay.
Kazi kubwa, amefanya mabadiliko ya kikosi kizima. Augsburg inaonekana ndani Niklas Dorsch, mmoja wa viungo wazuri kabisa, nyota wa zamani wa Borussia Dortmund, akiwa yupo katikati mwa uwanja, jezi yake nambari 30,
Haya, jaribu kusogea tena. Yao kapitisha mali pembeni. Yao kwa Atola amekataliwa na Feifa. Jaribu kuondoka Augsburg. Max Nzengeli, Max Stefan Aziz Ki, Clement Mzize, lakini ameshindwa kutamba mbele ya Feifa. Kapitisha pasi kwa kisigino, pasi nzuri imetengwa pembeni kule. Anaendelea kusogea tena akitafuta nafasi nzuri ya kupitisha mpira lakini anakataliwa. Wow. Yuko chini nyota mmoja wa Augsburg. Mwamuzi kapuliza kipenga.
na amewekwa chini. Ilikuwa katika wakati ambao wanakwenda kushambulia kuliandama lango la Yanga, hakuwa na kingine cha kufanya, kaona ni ngumu sana kuweza kuzunguka kwenye eneo lile kabla ya kwenda kuicheza fao. Hakugusa mpira Aziz Andabwile, akaenda kumchezea foul Kumu, mchezaji huyu wa Uturuki ambaye alikwenda kuwekwa chini na Aziz.
Amenyanyuliwa. Usajili mpya huu kwenye kikosi, lakini inaonekana yuko ndani Masaya Okugawa. Miguel Gamondi bila kushauriana jambo, naona mambo yanavyokwenda, nini ambacho akifanya kubadilisha hiki ambacho wanakiona.
Ikiwa jumla ni faulu 16 zimechezwa, 10 zikiwa kwa Augsburg, Yanga wakifanya hivyo mara 6. Augsburg wanafika kweli kweli.
Chama Masaya Okugawa anakwenda kuhangaika na Stefan Aziz Ki. Feifa mlinzi wakati taratibu, Augsburg waendelea kupasiana mali. Niklas Dorsch, Banks ipitisha pasi pembeni huku na Emilio cross ndani kule, Felix Tietze anakamata golikipa amekaa imara. Yanga na umiliki. Bakari weka cross ndani, lakini anakaa imara Feifa. Wanaondoka Augsburg. Pasi imepotea. Yao Kouassi anyosha mpira mrefu, golikipa anakataa na kuondosha nje, uende ukarushwe.
Amefanya kazi nzuri sana, jaribu kunyosha ule mguu Duke Abuya kutoka eneo ambalo alisimama na umbali, alifungua kweli kweli msuli wake, lakini bado Augsburg wako mbele kwa bao moja.
Dosh Stefan Aziz Ki, Stefan off target
Na pengine ndio njia pekee ambayo wanaamini wanaweza wakapata kitu wananchi, kujaribu kufungulia mawe kutokea mbali. Jaribio lingine la Stefani ambalo analifanya, la kwanza alilifanya kipindi cha kwanza, lakini hili ni mbali kabisa na lango la Augsburg. Mpira unapita ule na kutoka nje.
kwenye eneo lao la ulinzi tena Augsburg wanasuka mipango.
Utofauti na kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Augsburg wameingia na kiungo mmoja tu wa kukaba, Niklas Dosch, ndiye ambaye anasimama mbele ya walinzi wanne, lakini wengine wote wanacheza kwenye mstari wa mbele yake Niklas, akiwamo Okugawa, Kamuru Kabadai na hata Philip Tait ambaye ni mshambuliaji akicheza yeye kwenye eneo lake la ulinzi la kiungo ambaye kawekwa chini Niklas Dosch na Max Nzengeli, japo ukionekana amegusa mpira Max.
Mpira wa goal kick. Djigui Diarra tayari nyavu zake zimetikiswa mara moja mpaka sasa. Augsburg, Yanga wanakaimara. Max Stefan Aziz Ki, Chadrack Boka Isaka, Max Nzengeli, Andabwile, Yao Kouassi Attohoula, Yao wanakaa imara Augsburg. Chadrack Boka Isaka, Bakari Mwamnyeto, Yao Kouassi Attohoula anapita pembeni kule katika touchline, lakini amewekwa chini, sio kwa namna ya madhambi. Atakurusha Dickson Job, kamwachia mwenyewe Kouassi Attohoula. Yanga kwenye control, Andabwile, Bakari Nondo Mwamnyeto, Chadrack Boka, Chama Clatous amefanyiwa madhambi na mwamuzi.
Ameingia Feifa kwenda kumkuta mwamba wa Lusaka Chama Clatous, mchezaji ambaye ameingia kwenye kipindi hiki cha pili. Kwa dakika 15 tu zimeondoka tangu kipindi cha pili kilipoanza.
Ni jaribio la free kick linaelekezwa Augsburg. Ameshaanza Andabwile, Azizi katika nafasi, Maxi anakamata golikipa.
Amekaa vizuri Jaga ambaye ameingia kipindi cha pili. Huyu Jaga alianza kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa pre-season ambao alicheza, lakini huu amekwenda kutokea bench.
Yusuf Kabadai anajaribu kuiweka ndani kule, Djigui Diarra na Kaimara.
Alianzisha vibaya ule mpira. Bakari Nondo alikuwa akisubiri kinaonekana kupitiwa pale pale na Philip Tight kabla ya kurejisha kwenye maya yake Djigui Diarra.
MZIZE Clement. Chama kaiomba kwa mbele, kapitishiwa. Chama takuiweka V-pass lakini imeshindikana mbele ya Patrick Pfeiffer. Ni kona wameipata Yanga. Kona fupi ameanza Chama. Stephane Aziz Ki imejazwa ndani huku, mpira umepita ukenda zake mpaka nje. Imeshindikana kwao kufanya jambo ambalo lingekuwa na athari kubwa zaidi kwa upande wa AUGSBURG. Nicolas Doche wamepokwa mpira ule, kapitisha mali. Hey.
Mguso ulikuwa ni mkubwa, akienda kumtafuta Clement MZIZE, lakini utasifu pressure ambayo aliweza kuiweka wakati mpira unatoka kwa Nicolas Doche kwenda juu.
Wanaondoka AUGSBURG, patambalizwa pembeni huku Noah Kai Banks. Haya, jaribu kusogea tena Kabadai, mpira umepita ule, kwenda kudhibiti Kabadai. Cross imejazwa ndani kule, Yao Kouassi Attohoula ameka imara. Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi kutakuipitisha ikuta kwa mbele, lakini amekataliwa.
Walitaka kuzunguka, kakataliwa mpira ambao umetoka nje, Yanga wataurusha, lakini mabadiliko wanayafanya wananchi. Stephane Aziz Ki anakwenda nje na Prince Mpumelelo Dube ndiye ambaye anaingia kwenye kikosi kuchukua nafasi, lakini pia Clatous Chama anampisha Jean Otos Baleke. Washambuliaji wawili wa Yanga wanaingia, wote wana kazi ya kuvaa jezi ya wananchi kwa msimu 2024-25 kuhakikisha wanaendeleza kile ambacho kimefanyika kwa misimu mitatu.
Adabu ile kwenye eneo lao la ulinzi Yanga. Bakari Mwamnyeto, Chadrack Boka,
Hata ukitazama Yanga unaona ni Aziz Andabwile ambaye anasimama mbele ya walinzi wale wanne, kisaidiana na Duke Abuya kwenye eneo hilo kuweza kuiondoa timu yao kutoka katikati kuipeleka juu. Aziz ana uwezo mkubwa sana wa kukaba, lakini namna ambavyo anapiga pasi unaona
MZIZE Clement anajaza ndani katika nafasi, unacheza kwa kichwa, umekwenda zake nje. Jaribio la pressure ambalo lilipeleka Yanga kupitia Clement MZIZE.
ni shambulizi zuri sana, pasi ya kukata na kuvunja mstari wa safu ya ulinzi na kiungo. Tevo walikaa vyema na kuweza kuondosha huo mpira ambao umetoka nje.
Game on. Kouassi Attohoula, Duke Banks, Patrice Pfeiffer, Nicolas Doche, Bawa, Masaya Okugawa, Nicolas Doche wamepitishwa mpira katika nafasi, Kabadai nanyosha mpira mrefu, Djigui Diarra amehakikisha tu kwamba hawaathiriki. Komor
Inaonyesha kwamba ni mpira ambao uliguswa na kwenda nje, kwa hiyo wanastahili kupata kona, lakini kwa mwamuzi yeye ameamua tofauti, akiamini kwamba ule mpira haukuguswa. Katika wakati ambao alipigwa pasi nzuri sana katikati ya Boka na Bakari Nondo kiasi cha kuwaweka katika matatizo Yanga. Hata hivyo mpira ulikwenda juu ya lango
Katika nafasi ile anakataa golikipa. Imeshindikana katika hili nafasi nzuri kabisa ambayo waliipata Clement Mzize.
na jaribio lake ni zuri sana. Hata hivyo mpira ulijikunja zaidi na kutoka nje. Aliutafuta mwamba wa kwanza Clement Mzize ambaye kwa sasa anatokea pembeni kabisa mwa uwanja.
Nicolas Dosh Komu Kabadai, Yusuf Kabadai ameshindwa kutamba nao mpira mbele ya Shadrack Boka Isaka.
Alijaribu kulizima shambulizi, lakini Boka alikuwa tayari yuko kwenye eneo hilo, kaugusa mpira na kuutoa nje. Kona faida kwa Augsburg. Tena kupigana Meya, mmoja wa wachezaji wenye ubunifu mkubwa kwa upande wa Augsburg kutokea katikati mwa uwanja.
Kona imejazwa ndani kule, acheza kwa kichwa, kwa mpira mbele Jean Otos Baleke kapoteza mpira Nicolas Dosh. Kipenga kimesikika, Musa anasema akaangaliwe Jean Baleke yuko chini.
Ni hapa wakati anawania mpira dhidi ya Okugawa, wachezaji wawili Augsburg waliingia, akaenda kagongana na Niklas Dosh kwa anajaribu kuficha mpira dhidi ya Okugawa, akaingia akaenda kukutana na Niklas, lakini mwamuzi akisisitiza kwamba ni jeraha la kichwa, kwa hiyo ilikuwa ni haraka kuweza kupuliza filimbi na watabibu waingie kwenda kumtazama Baleke. Mchezaji wa Augsburg akilalamika kwamba alikuwa anakwenda kumshambulia.
Miguel Gamondi akionyesha sura ya userious mno kwamba kinachoendelea hajaridhika nacho mpaka sasa kwa maana ya matokeo ya scoreboard. Lakini wakati mwingine makocha wanakuwa na mipango yao, kuna vitu wanaviona labda vinakwenda sawa.
Na katika michezo kama hii ya kujiandaa na msimu, wakati mwingine matokeo si kitu cha kukiweka mbele sana.
Jean Otos Baleke, jaribio lake limekwenda nje ya target. Mwamba huyu hapa, nyota ambaye alitambulishwa katika kandanda ya DRC na TP Mazembe akitokea Standard de Lemba, na baada ya hapo akaenda kwa mkopo kwenye kikosi cha Najme ya Lebanon kabla ya Simba kuhamisha mkopo wake na kumpeleka kwenye kikosi chao. Baada ya Simba akaenda Al Ittihad Misri kule Libya, na sasa yupo na Wananchi, lakini bado hajakaribishwa. Nicolas Dosh,
Alijikaribisha post kwenye mtandao wake wa kijamii done deal.
Feifa Patrick, Nicolas Dosh, Nicolas Komu wamepitisha mpira ule umenyanyuliwa, Masaya Okugawa yupo onside. Okugawa Masaya Kabadai wekwa tena katika njia, Dosh umekwenda nje ya target.
Walikuwa wanapiga hesabu zao na kupanga kete vyema kabisa namna ambavyo wanaweza kuweka mpira kwenye kamba. Mpira mzuri sana kutoka kwa Arne Maier, lakini unapigwa chini chini na Niklas Dorsch, mpira ambao unatoka nje.
Endelea kusogea akipitisha pasi ile. Prince Dube, Duke Abuya, Dube mali katika njia tena, ameshindwa kupata Jean Baleke.
Kwa kiasi kikubwa idadi ya wachezaji wa Yanga ipo chini, wengine wanajaribu pia kuona kwa namna gani wanaweza kulinda eneo lao, mpira wakiupoteza
Mpira mwingi akashindwa kupata Noah Kai Banks, fullback right, unakwenda nje, ni wa kurushwa. Jaga Feifa Banks Kabadai, cross yake ile ndani, lakini imebatiza, imekuwa rahisi sana kwa golikipa Jigijara, anaondoka. Yao Kouassi Attohoula Kabadai.
na hakuwa na kazi ngumu mlinzi zaidi ya kukaa tu mbele yake.
Mwambe Jesse Mwachunya, yeye ni shabiki wa Yanga lakini alikuwa akivutiwa na Jean Baleke wakati yuko Simba. Sasa ameenda upande ule ule wa kwake. Mali imewekwa katika nafasi, Masaya Okugawa. Okugawa katika laini. Oh! Philip Tietze, kilichobadilika ni bleach katika kichwa chake. Mara nyingi huwa anaweka bleach. Waliozoea kuangalia Bundesliga ana huo muonekano. Mara hii amekuja kivingine, anaandika bao la pili kwa Augsburg. Masaya Okugawa, nyota wa kimataifa wa Japan, nyota wa zamani wa Arminia Bielefeld, ndiye ambaye amepika bao hili zuri kabisa ambalo Philip Tietze ameliweka kimiani, akiongezea utanuzi wa mabao Augsburg.
Alikwenda kuwaibia walinzi huku akiamini yupo kwenye mtego wa kuotea, lakini pale pale alipita na kwenda kuweka V-pass, mpira ambao unakandamizwa na kuandikwa bao la pili na Philip Tietze. Ameondoka rafiki yake kipenzi Ermedin Demirovic ambaye walikuwa wakishirikiana kwenye kufunga mabao, lakini yeye hajasahau namna ya kwenda kuweka mpira kwenye kamba. Bao la pili kwa Augsburg.
Kandanda imeanza tena, wako nyuma Yanga mabao 2-0. Bakari jaribu kunyosha mpira mrefu ule, lakini unakwenda nje ya target. Jaribio la Shekhan Hamisi, imekuwa ni utamaduni wake Shekhan.
Naam, na hiyo ndio sifa yake kubwa. Anapoipata nafasi amekuwa akinyosha msuli, ukifananisha na Baraki wa Unguja, lakini unamkumbuka Abdi Kasim Babi, namna ambavyo amekuwa akikamua yale mashuti makali.
Ulimwona Babi akicheza eh?
Naam, Abdi Kasim Babi, naam, nilimwona shuhudia.
Ulimwona? Okay. Mali katika njia imepelekwa Komu, lakini umekwenda nje, hakuupata DickSon Job. Mpumalanga Premier International, mashabiki hao ambao wako uwanjani. Mini tournament ambayo inahusisha timu nne. Young Africans wako hapa, FC Augsburg. Young Africans ni wakilishi kutoka Tanzania, FC Augsburg wakilishi kutoka Jerumani, lakini wapo TS Galaxy ambao ndio wenyeji wa michuano hii. Kama haitoshi, na Mbabane Swallows ambao mashabiki wao tumewaona uwanjani wakiwa wanatokea Eswatini. Sasa wamekuja kuangalia mechi ya wapinzani wao.
Ni michuano mizuri kwa kujiandaa na msimu kama ambavyo inaonekana, lakini pia ni faida kwa makocha wa timu zote kuona namna gani ambavyo wachezaji wanafuata kile kitu ambacho wanakihitaji. Kwa mashabiki matokeo ni muhimu sana kuona wanafurahi kwa upande wao, wapate kutamba mtaani, lakini kwa makocha huenda wakawa na kitu cha ndani zaidi cha kukitazama.
Jaza ndani kule nakataa golikipa Djigui Diarra ananyosha mwingine huu, lakini unakwenda nje ya target.
Tukio zuri sana la Okugawa kwenda nje, alikutana na mpira kizagazagaa akiwa huru, kisha akaenda kuweka kandamizo ule mpira ambao umepita juu.
Kandanda inaendelea. Yao Kwanza Tola, Patrick Feifa acheza tena Jaga Petko Feifa. Dakika 85 ya mchezo Mpumalanga Premier International Cup. FC Augsburg wako mbele. Takupita pembeni kule Duke Abuya, nyota wa zamani wa Nkana Red Devils. Meanza Yanga Mkude, Mkude Azizi Andabwile, Max Nzengeli, Max Nzengeli amejaza ndani kule, Jean Otos Baleke humu tu. Young Africans wanapata bao moja kupitia Jean Otos Baleke. Nani aliyekwambia Baleke hana uwezo kufunga? Nani aliyekwambia Baleke ni waovyo? Hapana, huyu ni mwamba kabisa. Jean Toria Baleke kule Kinshasa anaitwa ndege kwa tabia hii ya kufunga kwa kichwa. Akiwa Standard de Lemba alipewa jina la Toria, yani ndege ambaye anaruka sana hewani. Mali ilipikwa Manyema, Kindu ikajazwa ndani, Kinshasa ikawekwa ndani ya net. Jean Otos Baleke
Anaweza kukosa kujua kufanya vitu vingi, lakini si kufunga bao. Jean Otos Baleke anapita pale pale mbele ya Maximilian Baua na anaugonga utosi ambao unakwenda kujaa kwenye kamba za Jaga na kufuta sifuri kwa wananchi kuiandika moja. Sasa wanasaka bao jingine la kusawazisha.
imepitishwa tena mali katika njia, ameshindwa kwenda kufuata wote wawili, Baleke pamoja na Max Nzengeli. Kimbembe kweli kweli, msimu ambao Max Nzengeli anakuwa MVP wa ligi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ndio msimu ambao Jean Baleke anakuwa top scorer. What a picture!
Sasa wote wapo kwenye kikosi cha wananchi wakiwa na jukumu la kuhakikisha malengo ya klabu yanafikiwa.
Hakika ameudhibiti Feifa Patrick Feifa Dosh Maya anabadilisha mpira katika njia, Prince Dube. Dube Prince sasa kupeleka mali katika half space kule akakataa. Prince Dube amecheza kandanda Afrika Kusini, Super Sports United, lakini baadaye akatambulishwa Tanzania na Azam FC, matajiri wa Chamazi. Kabadai imemfikia Yusuf Kabadai.
Lakini ilikuwa ngumu kuweza kutamba na kupita mbele ya Yao kwa Satola. Sasa ni mlinzi wa kushoto. Lakini faida ambayo ipo kwa Augsburg kuweza kupiga kona, na ni jukumu la Arne Meier ambaye amekuwa akipiga mipira ya kutenga kwa upande wa Augsburg.
Arne Maya kwenda kuchonga kona, imeshajaza ndani, anacheza kwa kichwa. Philip Tietze mfungaji wa bao la pili kwa Augsburg ameshindwa kuitumia vema nafasi hii ya pili ambayo aliipata.
Alikwenda juu, lakini msukosuko ambao aliupata kutoka kwa Azizi ni kwa Shehan ulishindwa kufanya kuwa huru kuweza kucheza ule mpira.
Haya, Jean Baleke amenyanyua mpira mrefu, ni kona, alitafutwa Prince Dube Mpumelelo, mwamba huyo hapa. Duke Abuya, dakika 5 zimeongezwa, kona ya 4 hii kwa Yanga, huku Augsburg akiwa amepiga kona 7 tayari mpaka sasa. Duke Abuya amejaza ndani huko, anacheza kwa kichwa, mpira anaokamata golikipa Jaga.
Fanya kazi nzuri sana Dickson Job kwenda kupiga kichwa ule mpira, lakini katika uelekeo ambao mlinda mlango alisimama haikuweza kumsumbua, lakini ni on target kwa Yanga,
Wameupoka mpira wananchi, pasi imepitishwa Prince Dube. Duke Abuya imenyanyuliwa cross ndani huku, imepita mpaka Max Nzengeli. Max anajaza ndani kule, Dube! Wewe mungewaambia nini wananchi?
akiamini kwamba wanastahili kupata kona, lakini kwenye shambulizi ambalo waliingiliana wachezaji wawili Petkov na Dosh, mpira ambao ulidondoka kwa Prince Dube, gusa ule mpira ambao umetoka nje na ni goal kick kama ambavyo inaonekana.
Dakika zinazidi kukimbia. Niklas Dosh, Petkov, Feifa Patrick, Petkov, Bawa Maximilian, Niklas Dosh, Banks anapitisha tena, nakataliwa, wanaondoka. Max Nzengeli, Max Nzengeli, Max amekataliwa. Djigui Diarra, Max Nzengeli umenyanyuliwa mpira kwa Jean Otos Baleke. Baleke amekataa golikipa Jaga. Baleke ana uchu.
Naam, nataka kuonesha kwamba yeye ni hatari kwa kiasi gani mbele ya lango la timu pinzani. Katika nafasi ile alijaribu kuchungulia, Lakini pale pale aliposimama Jaga, mpira ulielekea na kuweza kukamata mlinda mlango.
Niklas Dosch. Mechi imekuwa bora zaidi kwenye kipindi hiki cha pili baada ya mabadiliko kadha ambayo yamefanyika, na ndio kipindi ambacho tumeshuhudia mabao mawili akipatikana, Augsburg akifunga bao moja, Yanga wakifunga bao moja. Akwenda kurusha mpira Dube kazolewa, hii ni free kick. Prince Dube Mpumelelo.
Pengine katika nafasi nzuri ya kutafuta bao la kusawazisha katika mpira wa kutenga. Ameonyesha ana ubora kiasi gani Jean Baleke wa kutumia kichwa chake kufunga. Labda anaweza kufanya kitu na hapa.
Yao Kouassi Attohoula nyuma ya mpira. Mwamuzi ameamuru kusimamisha kwanza mchezo kwenda kutatua changamoto, kwenda kufanya mawasiliano na wachezaji. Yao Kouassi Attohoula ameujaza ndani huku katika nafasi. Oh! Mwamuzi anaita huduma ya kwanza kwa haraka. Madaktari waingia uwanjani kwenda kuangalia hali ya nyota ambaye yuko chini. Wakati huo Prince Dube anateta jambo na mwamuzi.
Na Petkov ambaye alienda chini, jaribu kutazama kwa afisa marejeo, aliguswa na kiwiko cha Jean Baleke wakati amekwenda juu, na moja kwa moja mwamuzi alipuliza filimbi kuita watabibu kwenda kumtazama.
Dakika zilizoongezwa 5 zimemalizika, lakini za kuhesabu bado za kuchezwa. Feifa Patrick Banks imepitishwa pasi ndefu, lakini Feifa Patrick amekaa imara. Na dakika 90 za mtanange huu, mchezo wa kirafiki wa kimataifa mini tournament ya Mpumalanga Premiers International Cup zimeishia hapa. Mchezo ambao umekuwa na ushindani, vuta ni kuvuta kwa pande zote mbili, wawakilishi wa ligi kuu ya NBC na wawakilishi wa Bundesliga. Augsburg wakiondoka kifua mbele katika mchezo wa kwanza, wakipata ushindi mwembamba wa mabao 2-1. Lakini makocha, mabenchi ya ufundi timu zote mbili wameangalia kile ambacho wamekiona wataenda kukifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi ili kuboresha zaidi na kurudi wakiwa bora zaidi ya walipokuwa hapa. Ni mchezo ambao ulikuwa na ushindani wa aina yake, mechi classic nzuri kabisa tumeishuhudia hapa Bavarians. Ilikuwa ni mechi kati ya jiji la Augsburg dhidi ya jiji la Dar es Salaam. Philip Jetzi ambaye aliandika bao la pili kwa Augsburg, mshambuliaji kinara wa Augsburg kwenye kikosi chao. Uwanja wa Mbombela, Mpumalanga Premiers International Cup, FC Augsburg 2 Young Africans 1. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga, mwenzangu ni Ayub Hinjo, na hii ni full statistics zilivyokuwa. Attempts zilikuwa 13 kwa Augsburg, 14 kwa Yanga. Mashuti yaliyolenga lango ni 6 kwa Augsburg, 5 kwa Yanga. Madhambi mara 13 kwa Augsburg, 6 kwa Yanga. Hakukuwa na kadi nyekundu, ila kadi za njano ni 2 kwa Augsburg, kwa Yanga hakukuwa offside mara 2 kwa Augsburg, mara 1 kwa Yanga. Kona 7 kwa Augsburg, 4 kwa Yanga.
Umiliki wa kabumbu asilimia 57 kwa Augsburg na 43 kwa Young Africans. So full time Augsburg 2, Young Africans 1.